Hello guys, welcome to my channel again. Karibuni sana. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza wigi fupi, na mahitaji yetu ni hiyo weaving hapo unayoiona ya Classic, kampuni ya Noble, japo zipo nyingi, kuna Bump, kuna Femi, ziko nyingi, kwa hiyo utachagua unayoitaka. Mimi nilipenda hiyo, kwa hiyo tutatumia hiyo. Ziko pisi 28 na unakuta kuna kiclosure chake kidogodogo kimo humo ndani. Pia utahitaji bonding, gundi ya bonding, mkasi, kitana na kikofia ambacho utakibondia na kichwa cha mdoli. Kwa kwanza utavisha hiko kikofia cha plastiki ili usiweze kuchafua kichwa cha mdoli wako, na then utavalisha tena hiko kikofia kingine. Kisha valisha hiko kikofia kingine, utatoa weaving lako. Hiko ndo kiclosure chetu na hiyo ndo weaving yetu jinsi ilivyo. Ina rangi ya brown kama nilivyowaambia. So utakata kama kawaida, utapimisha kwenye kile kikofia chako. Unaanza chini kabisa, yani uzuri wa wigi fupi ni kulipangilia, usiruke nafasi kubwa, pangilia, weka karibu karibu. Kwa hiyo utakata, utabandika hiyo bonding, gundi ya kubondi, na utaanza kubondi kama hivyo. Ni rahisi na wala sio kazi sana. Kwa hiyo kazi yako ni kupimisha, kukata, kuweka hiyo gundi yako na kulibondi kidogo kidogo, usiache nafasi kubwa sana. Utaendelea na process hiyo hiyo kubondi kichwa kizima. Ni kupimisha, kukata, kuweka gundi na kubandika. Angalia gundi isikuchafue sana kwenye mikono wala isichafue hiyo weaving yako, kwa sababu ikichafua weaving yako, weaving yako itakuwa haipendezi. Kwa hiyo kuwa makini wakati wa kubandika gundi na wakati wa kulibondi. Ukimaliza unaweza ukasubiri kwa muda ukalinyoosha kama hivyo ili kuhakikisha kwamba gundi haijakaa kwenye hizo nywele zingine. Kwa hiyo process ni hiyo hiyo, utakuwa unafanya hivyo hivyo, ni kupimisha, kupakaza gundi kwenye hiyo weaving yako. Hakikisha mpaka umefika hilo eneo la hapo katikati. Kwa hiyo ukishafika hapo sasa huzunguki, utakuwa unazipanga kutoka mbele kurudi nyuma kama hivyo unavyoona kwenye video. Unazipanga sasa kuelekea mbele, hizo zinaangalia mbele, utakuwa unaipanga vizuri. Na yenyewe process ni ile ile, unaenda kidogo kidogo, unatengeneza shape kama ya U kidogo, usiweke kwa usawazo, ipindishe kidogo ukifika huko pembeni kama hivyo unavyoona kwenye video. Ufuatisha video jinsi inavyoelekeza, ndivyo jinsi ambavyo tuna bondi kiweaving kifu. Ukishafika hapo mbele kidogo, utatafuta katikati ya huo mzunguko, then utatengeneza alama ya kiduara kidogo ili kupimisha ile closure yetu kwamba hapo ndo itakapokaa. Hapo katikati ndo utakapoweka ile closure yetu, ambayo closure yetu ndo hiyo hapo.
Unaipimisha kama hivyo, ukiona ni sawa, kwa hiyo unaendelea na kubondi kama kawaida. Sasa kwa sasa hivi utakuwa unatoka nyuma kuja mbele ili kujaza hiyo nafasi ambayo imebaki. Unatengeneza shape ya U. Unaendelea kujaza kama kawaida kwenye hayo maeneo. Hakikisha una bondi mpaka unafika kwenye hiyo alama ambayo umeiweka ya hapo katikati. Ni rahisi sana wala sio kazi, we ni kufuatisha tu process jinsi zinavyoenda, wala hakuna kitu kigumu sana. Kwa hiyo utaendelea kubondi ili mradi ufike hapo kati. Hapo sasa unaenda kwa staili ya kuzunguka mduara, sababu ushakaribia kwenye ile center point yetu ambayo tunaitaka kwa ajili ya kuweka ile closure. Kwa hiyo utakuwa unaenda kwa kuzunguka kiduara duara. Hakikisha unafitisha kabisa mpaka unapokaribia kwenye hizo alama zako ambazo uliziweka hapo katikati. Kisha maliza, unapunguza hiyo resi ambayo ipo kwenye hicho kiclosure, maana wale wanaweka resi kubwa, kwa unaipunguza kidogo, then utapakaza gundi hapo na utapabandika. Kuwa makini wakati wa kubandika usije ukachafua hizo weaving, kwa sababu hapo ni mbele na muonekano wa weaving wote uko sehemu ya mbele. Kwa hiyo utagandamiza gandamiza ili mradi gundi iweze kushika vizuri kama hivyo. Unaona kalivyokaa vizuri, kamependeza, kako vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaacha hivyo hivyo kama unapenda, lakini mimi nilikuwa nataka liwe fupi. Utaona picha mwishoni jinsi ambavyo nilikuwa nataka muonekano wangu uwe. Kama hivyo unavyokiona kimekaa vizuri. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kuprune. Utatumia vile vitana vya kiwembe au unaweza ukashika tu kiwembe kawaida kama ni mzoefu. Utaanza kuprune kidogo ili kupunguza ujazo, kiwe kifupi kabisa, kisiwe na hayo mawimbi hapo chini na wala kisiweze kutuna, yani kawe kafupi kabisa. Kwa hiyo utaendelea na prosesi hiyo hiyo mpaka mwisho. Utaona jinsi muonekano jinsi ulivyo, huwa halisumbui wala gundi yake haitokusumbua kichwani. Nawapenda sana, endeleeni kufuatilia video zangu. Tutaendelea kuonana kila wiki kwa ajili ya mafunzo mengi zaidi.
Hivi umeshushwa maana uko bie bomba.